Mimi mwanzo toka naanza nishajifunzaga kitu kimoja kwamba haraka haraka waga haina baraka. Mimi kama mimi ninavyotengeneza production zangu ni najiamini ninachokifanya. Kwa hiyo sihitaji kurelease mziki mwingi sana kwenye media ili labda nijulikane kwamba Pancho anatengeneza ngoma kali au vipi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mtu kama Kanye West, kuna albamu zake alishazitoa nyuma, sasa hivi ndo zinaeleweka baada ya mziki kuja kuvurugika hapa katikati. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ngoma zangu ambazo ninazikeep studio na zile ambazo zimetoka zinaendelea kuhiti miaka ya baadaye, sio sasa hivi, kwa sababu bado watu hawanielewi mpaka leo hii. Na vile watu walionizunguka pia bado hawaeleweki, ndio maana unakuta tupo sisi tunaachia ngoma kali moja, tunatulia, tunaachia nyingine kali moja, hivyo ndio tunavyofanya. Production yangu sio ngumu. Production yangu ni production fulani ya kisayansi sana, kwa sababu siwezi kusema hanielewi, wachache wananielewa. Na mimi nashukuru kwa sababu nina mafansi wachache wa ukweli kulikoni wengi wana mafansi wengi alafu ni fake. Kwa hiyo mziki wa Tanzania ulivyo, watu washaubadilisha kwenye system yao wanavyojua wenyewe kwamba usipoimba nyimbo ambayo sio ya kiduku huwezi kuhiti. Umeona? Kwa kuna nyimbo ambazo zinahitaji ku close border, yani zile international kama hip hop zile kama type za Nigerian, lakini bado sisi wenyewe tunapiga zile type, lakini bado unakuta MCs wengi wa hapa Tanzania bado tamki maneno vizuri, ujumbe kufikisha kwa mashabiki kama inavyotakiwa ufiki, kwa sababu kuna watu kadhaa wameshikilia game wanavyotaka wao. Kwa hiyo ule muziki tunaofanya ufiki kwa walengwa, unakuoneshia katikati. Kwa hiyo nafikiri ila mwisho wa siku kweli utabaki kwa ukweli, na nina imani kwamba siku moja utaelewa ni kitu gani tunafanya mpaka sasa hivi. Kwanza nilivyokuwa naanza muziki, kabla ya kuingia kwenye industry kuanza kutengeneza muziki, nimesoma muziki. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya, mtu anayefanya kitu kwa kusomea na mtu ambaye anafanya kwa kubahatisha ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo mimi nina kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kanipa, namshukuru kwa hilo. Alafu pia nina ile elimu ambayo nimeisoma, so sio kubwa sana, ila hiyo elimu chache ambayo ninayo ndio imenisaidia mimi kuweza kufanya kila aina ya muziki, alafu naufanya perfect. Kama ni mchiriku nitafanya mchiriku hasa, kama ni hip hop nitafanya hip hop hasa, kama ni bongo flavor ni bongo flavor hasa. Yani kote kote inakuwa muziki uko kwenye magroup yanayoeleweka, kutokana kwamba tofauti na maproducer wengine hawajasoma muziki, kwa haelewi kinanda gani natakiwa nipige kwenye hip hop. Unakuta kinanda ya mchiriku kachanganywa kwenye hip hop. Lakini hizi muziki kama muziki unavyotakiwa kutengeneza, unatakiwa hip hop ibaki ku sound hip hop, R&B sound R&B, mchiriku sound mchiriku. Kama una formula nyingine ambayo unataka kuleta labda ni tofauti, inabidi uchanganye hizo zote, na ukiwa na uhakika kwamba hapa nimepita huku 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 na huku, kuliko ni kusema kwamba unapiga tu kwa kujaribisha jaribisha. Kwangu mimi hamna muziki mgumu, kwa sababu mimi nikifanya muziki na kwa kwanza na enjoy. Kama vile kunywa soda, kunywa kitu chochote kile, au mtu yote anapoenjoy kitu kingine tofauti, ndio mimi kwangu. Kufanya kazi, kufanya muziki mzuri ndo mimi nafurahia yani. Kwa hiyo hii ni part ya maisha yangu kabisa ambayo naipenda kufanya kila siku ya Mungu. Na ikipita siku bila sijafanya beat mpya nakuwa naumwa. Inakuwa kama nina stress hivi. Kwa siku naweza nikatengeneza beat mbili, lakini mara nyingi sana natengeneza kuanzia 3 hapo, lakini sifikishagi 5 kwa sababu ideas zinakuwa sometimes naweza kujirudia. Na nashukuru Mungu kwa ma MC wangu ambao ninao, niko nao wako around na mimi, wana njaa kama mimi, na wao wanafanya vitu vizuri kama mimi, na hawajabahatika kueleweka labda na watu wengi kama watu wengine ambao wanajulikana. Umeona kama kina Emra hapo namzungumzia Gosby, Dedi, kuna DJ Choka, japo Choka achana, lakini pia anachangia katika kufanya production kwenye project zake, kuelekeza hawa wafanye kitu gani kitu gani. Kuna Vanessa vile vile, kuna mtu kama Mabest, hao wote wananipa mimi hasira ya kufanya kitu kipya, kwa sababu kila nikitengeneza mdundo wangu nasema na uhifadhi, wanaurukia. Kwa hiyo nakuwa sina kusema, japo nina backup nyingi za beats ambazo hazijatumika, lakini nakuta beats nyingi sana washaziimbia. Kila wakija beat ambazo hazijatumiwa na nikali, maximum zinaweza zikafika 2500. Yeah. Na zote ni hit beats. So yani naweza zingine mpaka nimesahau majina nimesave vipi. Nina beat nyingi sana ambazo hazijatumiwa. Na nyimbo ambazo nimezirekodi pia ambazo ninazo ndani ya studio ni nyingi pia. Ila sitaki kutoa nyimbo ili watu wamjue Pancho Latino anatengeneza hits. Kwa sababu matokeo yake unatoa nyimbo una hit, ukisha hit, ukishafika juu matokeo yake ni kushuka. Sitaki kushuka, kupanda haraka, napanda taratibu hivi hivi. Na hawa MCs wangu hivyo hivyo tunaenda. Tutafika tu tunapotaka kufika. Na my brother, my mentor, ambaye ukiangalia half of my life ya muziki yeye ndo kafanya mimi niko hapa na nini. Japo na Godfather Dully Sykes ambaye kanileta kwenye muziki, lakini na my brother, my mentor kama kakaangu Hami B. Hami B ni producer ambaye ni mkali sana na ni producer ambaye kasoma kuliko maproducer wote hapa Tanzania. Lakini Yeye kitu ambacho akimpi stress ni kutajwa tajwa na kusikika sikika sana. Okay, ukishasikika sikika sana nini? Kinachotakiwa kusikika ni kazi nzuri. Umeshaelewa? Yeye anafanya kazi nzuri kama mimi. Tena zaidi ya mimi. Lakini hajabahatika vile vile kama ninavyosema, bado Tanzania industry yetu haijafunguka kusikiliza mziki mzuri upi, mbaya upi. Bado mziki upo kwenye kiduku. Kwa hiyo muda utakapofika watasikia tu, wataelewa. Kwa hiyo sina haja ya mimi kujulikana sana wala kufahamika na kila mtu. Japo natakiwa nifahamike, lakini muda ukifika, time will tell. Before nilivyoanza, nilivyoenda kwa Dully, nilivyotoka kwa Dully, nilikuwa na vitu fulani nimejifunza. Namshukuru sana Dully Sykes kila siku. Nimejifunza vitu vingi kuanzia maisha na vitu vingine vya muziki na hapo. Lakini nilivyokuja hapa ni kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu nilikuja hapa nikakuta vitu tofauti kabisa na nilivyokuwa natumia before. Alafu ilikuwa mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, vile vitu ni vipya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mwalimu wa kunielekeza. Kanifundisha mpaka hapa ninapofikia hapa kutengeneza muziki huu, kumix vizuri kama hivi ni yeye Hermy B. Kwa hiyo bila Hermy B nisingeweza kumix kama hivi. Na vile vile ana mchango mkubwa sana mwingine kwenye maisha yangu tofauti na muziki. Namuona kama ni kakaangu na ni kakaangu, ni family kabisa kakaangu. Ananifundisha vitu vingi vya maisha kwa sababu kwanza kiumri kanipita, kielimu kanipita, kwa hiyo namsikiliza sana. Vitu vingi sana ananishauri. Kwa hiyo ni vitu vingi sana anajifunza kila siku kutoka kwake. Yeah. Kwa hiyo unapata faida nyingi tofauti. Ukimtoa Hami, mtu ambaye alinifanya nikajua vitu vingi pia kuna producer anaitwa producer Jonas. Long time kidogo alikuwa anafanya kwa Dully Sykes, alikuwa na mimi pia pale. Kwa hiyo Jonas kanifundisha vitu vingi hapo. Pia kuna vitu vingi najifunza kutoka kwa Erasto kama akija kwa mfano, bado najifunza. Na pia kuna Duke zamani pia naye alinielekeza vitu kadhaa. Kwa hiyo nafikiri ndo hao tu ambao najifunza vitu vingi kutoka kwao, kwa sababu ni ukiachana na mambo ya muziki kwanza tunajuana vizuri. Yeah.
Ni ngoma gani tatu ambazo ulishawahi kuproduce zikatoka ambazo
Upande wa industry ya Tanzania hatuna industry. Kuna mtu kuingia studio kulipa 200,000, anapiga show ya milioni 10, kamwacha producer hapo, yeye anapiga show. Hamna album wala hamna industry. Kwa hiyo hapa hamna industry, siwezi kuongelea industry. Ila ninachoweza kukisema mimi kimoja tu. Tunaomba mashabiki na watu wote ambao wanaijua B-Hits, kwa sababu hii imejitokeza kwamba watu wengi inaonekana hawaijui B-Hits ni kitu gani. Kwa hiyo ukifuatilia B-Hits ni kitu gani, ukajaribu kusikiliza ngoma zinazofanyika B-Hits za kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, moja kwa moja utakuwa fans wetu automatic. Kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hawajui B-Hits ni kitu gani, wakija wakisikiliza ngoma wanakubali kwamba mtu akitoka hapa anakuwa fans direct. Kwa hiyo fans wewe ambaye unajua ngoma chache za B-Hits, jaribu convince fans mwingine asikilize muziki wa B-Hits. Kwa hiyo ukishasikiliza muziki wetu wa B-Hits, utasaidia muziki wetu wa Tanzania kuunyanyua, kwa sababu utasaidia pia kutuongezea mafans ambao mafans ndio wanakuja kwenye shows, wanakuja kwenye kununua muziki baadaye kama kutakuwepo na soko la muziki of course.